Kelele ilisikika kutoka kwa wafuasi wa Sonko nje ya mahakama ya Mombasa, ambapo hii leo kesi iliyokuwa ikimkabili Sonko kuhusu jina lake kutochapishwa katika karatasi za kupigia kura ilisikilizwa na jopo la majaji watatu, Olga Sewe, Ann Onginjo na Steven Githinji. Wakati huo mahakama ilisema haki haitokuwepo wakati karatasi za kupigia kura zikiendelea kuchapishwa huku kesi hiyo ikiendelea kusikizwa. Ikiwemo mahakama iliisitisha chama cha Wiper inayoongozwa na Kalonzo Musyoka kutothubutu kumteua kiongozi mwingine wa ugavana Mombasa hadi wakati kesi hiyo itakapomalizika. Baada ya uamuzi kufanywa nje ya mahakama ya Mombasa, tayari wafuasi wa Sonko walijawa na mbwembwe nyingi baada ya Sonko kupata afueni.
Na mimi nina imani wazazi wa hapa Kisauni, wazazi wa Mombasa wameyasikia yale tuliongea, na nina imani yale mwelekeo tutakaochukua watasimama na sisi katika safari hii.
Wiki mbili zilizopita itakumbukwa IEBC kumkatalia Sonko kushiriki kama mgombea wa chama cha Wiper.
Kwa hayo mengi machache, nasema Mwenyezi Mungu yale mwelekeo tutakaochukua watasimama na sisi katika safari hii.
Ilikuwa wazi mbunge wa Kisauni Ali Menza Mbogo ataisimamia kiti hicho kama kuwania gavana wa Mombasa.
Kwa hayo mengi machache, nasema Mwenyezi Mungu awabariki.
Sasa Sonko atamenyana na wagombea wengine saba wa ugavana ikiwemo Abdul Swamad Sharif Nassir wa ODM na wengine. David Pastaward, Mtoto News, Mombasa.